Pazia linafunguka, tunamuona huyo sister hapa anaitwa Mercy kwenye hii movie, lakini jina lake halisi ni Sandra Okunzuwa, ni msanii wangu pendwa kabisa. Siku hiyo ameamka anataka kwenda kazini, lakini amechelewa. Akasema jamani, nimechelewa tena. So ikabidi ajiandae haraka haraka pale, mguu mosi mguu pili, barabarani apande matatu ili aende kazini haraka haraka. Sasa huku kazini tunamuona huyo mama hapo anaitwa Madam Julie, yeye alikuwa anamiliki mgahawa ambao Sister Mercy ndo anafanyia kazi. Sasa akawa anawaambia wafanyakazi wake kwamba kuanzia sasa huyu mwanangu Chudi ndio ambaye atakuwa na overseas kila kitu hapa wakati mimi sipo, kwa sababu huyo bi mkubwa alikuwa pia ni mwanasiasa, so alikuwa busy sana. Akawaambia huyu ndo atakuwa kila kitu kwa sasa mpaka pale ambapo nitawapa taarifa nyingine. Baada ya bi mkubwa kuondoka, mshikaji akawaambia mimi ndo bosi mpya, kwa hiyo sitovumilia ujinga wowote ule ambao mtaufanya, na mtu akileta ujinga basi namfukuza kazi siku hiyo hiyo. Akawauliza muda wenu wa lunch ni saa moja? Akasema ndiyo. Basi nimeupunguza mpaka dakika 45. Wakawa wameshangaa hapa. Akasema sioni kitu gani mnakula kwa lisali moja, itabidi mjifunze kula kwa muda mfupi. Kwa hiyo mtatumia kama dakika 30 hivi kula, dakika 15 kuweza kudigest chakula, alafu mrudi kazini haraka ili muendeleze utendaji kazi. Akawauliza wote mpo hapa? Wakasema hapana, mmoja hayupo. Wakati wanamalizia kuongea tu, huyo Sister Mercy naye ndo akawa anaingia kazini. Akamwambia wewe, yani wenzako wote wapo hapo muda mrefu alafu wewe umechelewa, hebu toka hapa, sitaki nikuone kwenye kikao changu. Sister ikabidi akimbie aondoke. Baadaye ikabidi amwite ofisini kwake, akamwambia kwa nini umechelewa kwenye kikao? Akaanza kumsema. Sasa dada mawazo akawa amempeleka mbali sana kwenye upepo wa bahari, ufukweni, visiwani. Akahisi kama yupo na mshikaji pale kwenye romantic moment. Akawa amemsogelea hivi, akashuka chini yake, akampiga kisi la kuchamba mbea, kisi mpinduko. Ghafla akawa ameshtuka kutoka kwenye hayo mawazo. Akamwambia naongea na wewe. Akamwambia bosi, samahani, sitochelewa tena, hii ndo mara yangu ya mwisho. Akamwambia nenda hapo, ukirudia tena nitakufanya kitu kibaya, nitakufukuza kazi kabisa. Wakati mwingine sasa sister amechelewa tena kesho yake kazini, alikuwa ni mchelewaji huyo. Kwa baada ya kuchelewa pale, jamaa akamwita mlinzi akamwambia John, naomba mfukuze huyu asije tena kwenye hiyo ofisi. Akamwambia sawa, please, nahitaji hii kazi. Mlinzi akamwambia ondoka bwana, nimeambiwa nisikuruhusu kuingia ndani. Kwa akawa ameondoka. Sasa rafiki yake anaitwa Angela akaja kumwombea msamaha, akamwambia ni mfanyakazi mzuri sana, msamee bosi. Akamuuliza hivi bado wewe unaipenda kazi yako? Akasema yeye naipenda. Ondoka, kwa sababu ukiendelea kukaa hapo ukiniambia masuala yako au sijui nimsamee, na yeye naweza nikakufukuza kazi. Sister akaona ya nini mimi, akaondoka haraka sana. Sister akuwa ameondoka, alikaa pale nje mpaka mshikaji alipotoka kazini, akawa anaendelea kumuomba msamaha. Kwa akamwambia kwamba bwana, nimekusamea, lakini ukirudia tena nitakufukuza kazi kweli kweli kabisa. Akamwambia sasa sitafanya hivyo, sitafanya hivyo kabisa. Sasa baada ya pale, kesho yake bwana aliwahi sana kwenda kazini, yani amefika mapema kweli kweli. Yupo hapo anamhudumia mteja, maneno mengi, anaambia ubwa wetu ni mzuri sana, jollof rice hii ni nzuri, utaenjoy kila tuambie kitu gani kingine ambacho unakihitaji, kama kuna review yote ambayo unataka utupe basi tuambie. Sio kama anaongelea tu maneno pale mengi. Na baada ya kuwa amemhudumia mshikaji akawa ametoa pesa nyingi sana, tipu ya kutosha. Akamwambia bosi, hii ni hela nyingi sana. Akamwambia hapana, nimekupa, enjoy. Rafiki yake hapo amesogea, anaambia hebu angalie, pesa ni nyingi amenipa. Sasa wakati unaziangalia zile pesa, ghafla Chudi kama ametokea. Sister huyo Angela ikabidi achukue aziweke kwenye tumbo haraka sana. Akamwambia wewe nifuate ofisini kwangu. So ikabidi aende ofisini hapo. Akamwambia kwa nini unatongoza wateja? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini unatongoza wateja? Akamwambia lakini nilikuwa najaribu kumuuzia tu. Kuna kitu kingine ambacho nilikuwa nakifanya. Akamwambia hapana, unatongoza wateja, unaambia maneno ya ajabu ajabu. Sitaki nione kile ambacho kimetokea leo pale. Sasa huyo jamaa ambaye alikuja siku ile akafanya sister aitwe asemwe, anaitwa Tola. Akawa amekuja tena siku hiyo hapo. Baada ya kufika hapo akawa amemsubiria sister nje. Baada ya kumsubiria sister alipofika tu akamwambia vipi, unahitaji nini? Jamaa akasema nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kukusalimia, nimekupenda sana, nahitaji tuwe marafiki. Akamwambia samahani, lakini siruhusiwi kufanya hivyo na wateja wangu, siruhusiwi kuwa na urafiki na wateja wako. Akamwambia bwana, nilikuwa naona unazungumza na wateja wengine mule ndani mnacheka. Akamwambia unajua bwana, mimi siruhusiwi. Akasema hapana bwana, nataka nizungumze na wewe, nataka tuwe marafiki kidogo, tuweze kupigana simu, kujuliana hali. Akamwambia lakini kama uhitaji basi hamna shida. Jamaa akawa anaondoka zake pale. Sister akasema basi uendesha gari mpaka pale mbele alafu mimi nitakuja. So akawa ameendesha gari, sister akapanda hapo, anapiga zao story, na baadaye akawa amemshusha sehemu ambayo anakaa, na maisha mengine akawa yanaendelea. Urafiki ukawa umeanza kati ya Tola pamoja na sister yetu Mercy. Maisha yakawa yanaendelea siku hadi siku, hapo anazungumza, wanacheka nini. Jamaa alikuwa ameshampenda dada licha ya kwamba hakuwa amemwambia ukweli. Rafiki yake Angela hapa akamwambia huyu mwanaume anaonekana anakupenda, yani anaonekana kabisa, yani damu zenu zinaendana. Akamwambia mwanaume gani? Si huyo jamaa Tola ambaye yupo hapa. Akasema bana, kama ananipenda mimi simpendi, mimi nampenda mtu mwingine kabisa. Yani nikimuona yule Chudi mwenzako moyo wangu unaenda mbio. Akamwambia Chudi gani? Wewe bosi wetu. Yaani wewe ni mpuuzi kweli wewe. Yaani unampendaje mwanaume kama yule hata asiyecheka, yani mwanaume yupo cool, mwanaume mfani mgumu mgumu. Wewe una akili kweli? Akaambia ndio huyo moyo wangu umemlizia, kwa hiyo usije ukanipangia. Ni mzuri ukimwangalia, ni handsome kaka wa watu, japo acheki, lakini ndio hivyo, ana kabibi face bibi face fulani hivi cha kuvutia cha kuchamba umbea. Siku hiyo wakati yupo nyumbani hapo akawa ameandika shairi zuri la mapenzi. Sasa ana masuala ya shule ya msingi, akalichukua alafu akalileta kwenye ofisi ya mshikaji. Jamaa baada ya kulisoma ikabidi amwite. Akamwambia nini nini? Akamwambia hili ni shairi. Shairi, hebu lisome. Sister akalisoma pale. Baada ya kulisoma akamwambia kwa hiyo umeniandikia upuuzi, Kwenye meza yangu. Akamwambia lakini nilikuwa nataka nijaribu kuifanya siku yako iwe nzuri, uanze na mashairi. Akamwambia unaandikia romantic, unaandikia faili za kiromantic, toka kwenye ofisi yangu na nimekufukuza kazi, mpuzi sana. Sister akamwambia bosi, samahani. Hapana, siwezi kukusamehe, ondoka. Akawa amemfukuza kazi. Sasa kesho yake rafiki yake kama amemfuata, wanaambia lakini unajua umecross line, mimi nitajaribu kuongea na bosi, ila sidhani kama ataelewa ama atakusamehe. Huyu mshikaji Tola baada ya kuwa amemkosa sister kule ofisini, akawa amekuja mpaka sehemu anayoishi. Amefika hapo anaambia vipi? Salama. Mbona sijakuona kazini? Nimekuja kule kula chakula lakini sijakuona. Akasema bwana, nimefukuzwa kazi. Umefukuzwa kazi kivipi? Akamwambia kuna mambo tu yametokea, tunaweza tukazungumza. Huyo Angela ikabidi awaache pale, sister akamuelezea alivyokuwa, akumwambia kuwa aliandika shairi lakini. So baadaye ikabidi amchukue waje maeneo hivi. Jamaa akapiga simu mahali hotelini, kulikuwa na hoteli inatafuta mfanyakazi. So akaongea nao pale, wakamwambia Jumatatu aende kwenye interview. Huyo jamaa Chudi amekuja huko anamwambia bi mkubwa wake, unajua nini? Ameandikia shairi la mapenzi. Mimi shairi la mapenzi la nini? Kuna watu unajua ni wapuuzi sana. Mama yake akamwambia lakini ukutakiwa kumfukuza, ilibidi tu umpe hata onyo. Huwezi ukafukuza wafanyakazi hivyo kwa kosa dogo tu. Akasema hapana mama bwana, amefanya kitu cha kijinga cha kitoto sana. Sasa baadaye Angela ikabidi aje kuzungumza naye hapo, amwambie kuwa msamehe kwa sababu anajutia kwa kile ambacho amekifanya. Akamwambia basi sawa, mwambie aje ofisini kesho. Angela ikabidi aje kumwambia hapo Messi kwamba umeambiwa uje ofisini kesho. Sasa kama amefurahi, akamwambia sasa unafurahi nini? Ilibidi ukatae kabisa. Mimi ningekuwa wewe nisingekubali kwenda. Tayari Tola ameshakwambia nakutafutia kazi na utaenda kwenye interview. Ni almost kwamba unapata hiyo kazi. Alafu bado unataka tu kuendelea kufanya kazi hizi za ajabu ajabu. Mtu wenyewe anakusema anakufanyia mambo mabaya. Akamwambia hapana bwana, mimi natamani sana kufanya kazi chini yake kwa sababu nampenda. So ikabidi aje kuzungumza na Tola hapo, mwambie ukweli kuwa bwana, ile kazi ambayo umenitafutia icancel tu kwa sababu bosi wangu ameniambia nirudi kazini. Tola kama amemshangaa, anamwambia inaonekana unaipenda sana hiyo kazi yako. Akamwambia yeye naipenda, au kuna kitu kinaendelea? Akasema hapana bwana, naipenda tu kazi. So kesho yake kama amejiandaa amefika kazini hapo, akaambiwa kuwa taarifa mbaya, yule jamaa Chudi amepata ajali na ameumia mguu, kwa hiyo hatakuwepo hapo ofisini. Wafanyakazi wakawa wanafurahia, lakini sister kama ameumia sana. Unamuona huko Chudi yupo na mama yake, bi mkubwa wake kama anapiga simu anaomba caregiver, mtu ambaye atamtekea mwanawe, kwa sababu alikuwa na vikao vingi vya kisiasa. Mshikaji mguu ulikuwa umevunjika, kwa hiyo inabidi aje mtu ambaye atamsaidia kufanya kazi, kumpikia na kila kitu. Akamwambia mama, sihitaji mfanyakazi. Akasema unahitaji mfanyakazi, hali yako huwezi ukasurvive. So bi mkubwa baadaye ikabidi aje ofisini hapo awaambie kuwa kwa sasa majukumu yatakuwa kwa huyu jamaa ambaye mnamuona, yeye ndo atakuwa manager, kwa sababu mwanangu hataweza kufanya kazi. So wafanyakazi wakaruhusiwa kuondoka kwenye hicho kikao kidogo, lakini sister Mercy akawa amebaki. Akamwambia mama, nimesikia kuwa anatafuta mfanyakazi. Akamwambia basi mimi naweza nikafanya kazi nikajitolea. Ukajitolea kivipi? Akamwambia naweza nikafanya kazi nikamhudumia mwanao kwa kipindi chote ambacho hutokuwepo. Akamwambia una uhakika? Na uhakika kabisa. Basi acha nitakupigia simu. So bi mkubwa akaja kumwambia Chudi hapo kwamba bwana, yule sister amejitolea, yule ambaye amekuandikia mashairi amejitolea kukufanyia kazi. Akamwambia mama, sihitaji bwana mfanyakazi. Huyo sister akija hapa atanivuruga vuruga tu. Akamwambia hapana, unahitaji mfanyakazi. Alafu kwa muda ambao tupo nao ni ngumu sana kupata huyo mfanyakazi wa kumwajiri huko na nini. Kama mtu amejitolea kwa moyo wake, basi ni heri tu ukubali. Sasa baada ya hapo sister akawa ameruhusiwa kuja kufanya kazi siku hiyo hapo, akawa anamwaga bi mkubwa, na baadaye ameingia ndani akapika chakula akamletea jamaa. Baada ya kumwekea hapo akamwambia sihitaji chakula chako, sina njaa. Sister akasema nilimwahidi mama yako kwamba nitakutekea vizuri wakati yeye hayupo hapa, kwa hiyo siwezi kuruhusu usile, inabidi ule alafu unywe dawa. Akamwambia unajua kabisa naweza nikakufukuza kazi. Akasema unahitaji nguvu kunifukuza kazi, na ili upate hiyo nguvu inabidi ule kwanza. Alafu sister kama ndoka zake pale. Sasa baada ya hapo huyo Tola siku hiyo akaja kumtembelea hapo sister, akamwambia mbona umekuwa busy siku hizi, yani hatukutani, sikuoni kule kwenye ofisi ambayo umesema utarudi. Akamwambia mtoto wa bosi wangu amepata ajali, kwa hiyo inabidi niweze kumsaidia kumtake care, alafu bosi hayupo. Unajua nimekumisi, natamani kuspend time na wewe, unajua rafiki yangu tena nimekuzoea. Sister akasema nita spend time na wewe muda sio mrefu, lakini kwa sasa namtake care huyu jamaa huko ndani. So akawa amekumbatiana pale, mshikaji akawa ameondoka zake. Baada ya kuingia ndani hapo akawa anamfanyia massage ya mguu, jamaa anaumia. Akawa amemuuliza vipi, yule jamaa alikuja leo ni mpenzi wako? Hasa akawa anataka kumjibu, ghafla simu ikawa imeita, kwa hajamwambia kama ni mpenzi wake au sio mpenzi wake. Siku hiyo akamwekea chakula pale, jamaa akasema asante. Sister akashtuka, akamwambia you are welcome. Sio kawaida ni huyo mwana kusema asante, alikuwa ni mtu fulani mgumu sana. Wakati mwingine akawa amemsaidia kupanda kitandani hapo, akamfunika na shuka, jamaa akampa kitabu, akamwambia naomba nisomee kitabu. Kitabu vipi unapenda kitabu cha mapenzi? Maana hii kitabu kinahusiana masuala ya mapenzi. Akamwambia napenda. Kwani sionekani kama mtu ambaye napenda hayo mambo? Akamwambia hauonekani. Vipi wewe haupendi kwani? Akasema mimi pia napenda masuala ya mapenzi, kusoma soma vitabu hivi na nini na enjoy. So sister ikabidi akae chini pale aanze kumsomea mshikaji mashairi hayo mapenzi, na mpaka usingizi ukawa umempitia. Jamaa anaamka asubuhi namkuta dada amelala, akamwangalia sura yake. Mshikaji alikuwa ameshaanza kuwa na feeling na dada, taratibu anakumbuka namna ambavyo anazungumza, namna ambavyo walipiga story jana yake usiku. Basi bwana, kuna vitu vya kuchamba umbea vikawa vinaendelea kwenye kichwa chake. Sister pale ameshtuka kutoka usingizini, anaambia samahani, nimelala kwenye chumba chako. Akamwambia hamna shida, wewe nenda tu. Kuna siku sister alikuwa akimsukumiza jamaa kwenye kitairi hicho, jamaa akawa anampa story kwamba bwana, familia yangu mimi ilikuwa ni nzuri Sana. Baba yangu alikuwepo, alikuwa na mama, tunaishi maisha mazuri sana. Lakini kwa bahati mbaya baba akawa amepata mchepuko ambaye alimuendesha sana, na mwisho wa siku mpaka akawa amezaa nje ya ndoa. Kitendo hicho ikawa kimemuumiza sana mama. Ili kuupona moyo wake, akaamua kufanya kazi sana kwenye maisha yake kiasi kwamba asiweze kufikiria kitu kingine chochote, na ndivyo ambavyo maisha yaliendelea. Kwa hiyo familia yangu ikaja ikamong'onyoka taratibu taratibu, na mwisho wa siku baba akawa ameondoka nyumbani, nikawa naendelea tu kuishi na mama, lakini mama naye amekuwa aishi na mimi kwa muda mrefu, muda mwingi amekuwa busy na masuala yake ya kazi. Sister akamwambia, kwa hatua ambao umefikia, na kuomba kama inawezekana mpigie simu baba yako, reconcile naye, msamehe kwa kile ambacho amekifanya kwa kuvunja familia, kwa sababu wewe ni mwanaume sasa. Kwa hiyo unahitaji sana uwepo baba yako na mama yako kwenye maisha yako. Kuna siku jamaa amemkuta sister amelala hapo, akamsaidia kumfunika shuka ili asing'atwe na mbu sana wala asipatwe na baridi sana, kwa sababu ilikuwa ni usiku, alafu AC ilikuwa ni kali. So baada ya hapo sister amekuja kunaambia rafiki yake Angela, yani jamaa amebadilika, yani mtu mzuri sijapata kuona. Akamwambia jamaa huyu Chudi namfahamu mimi, yule bosi wetu. Akamwambia ndo huyo huyo, yani anacheka mwenyewe, yani ni mtu mzuri sijapata kuona, yani jamaa fulani handsome. Na nilimwambia kuwa sijamalizia masomo yangu ya chuo, ameniambia anaweza kanisaidia kunilipia ada na kila kitu, ameniletea hadi mwalimu ambaye anaweza kanifundisha. So wakati anazungumza pale, Chudi alikuwa anashuka kutoka kwenye ngazi hapo. Jamaa amefika hapo anatabasamu, anamwambia "Good afternoon sir." Akamwambia usiniite sir bana, niite tu Chudi ndo jina langu. Akamwambia jamani, naona mnaenda sokoni. Eh, tunaenda sokoni. Akatoa pesa pale, hii utatumia kununua mahitaji ya sokoni, lakini pia unaweza kutumia pia kwenye vitu vingine ambavyo utakuwa unavihitaji wewe na mwenzako. Sasa wapo njiani hapo wanazungumza hao mabesti wawili, ghafla kuna mshikaji kama apola simu. Sasa baada ya kuapola simu, jamaa anapiga simu huku hazipokelewi na mwisho wa siku zikawa hazipatikani. So kile kitendo kaka kimemuumiza sana, ajui huyo sister kwa muda huo yupo wapi, kwa sababu muda mwingi sana ulipita, ilikuwa ni usiku. Baadaye anaona kuna gari inaingia. Baada ya kuingia ile gari, namuona Tola anashuka pale, anashuka na sister wakiwa wameshikana mikono, wakawa wamekumbatiana, na baadaye sasa sister ameingia ndani, jamaa akamvaa akamwambia, kwa hiyo hicho ndicho ambacho ulikuwa umeenda kukifanya eh? Yaani nimekutuma kwenda kuchukua vitu dukani, umetumia nafasi kukutana na boyfriend wako, si ndio? Wewe ni mpuuzi sana, wewe ni malaya malaya. Akamwambia useme hivyo, nimekupigia simu yangu pia upokei, niseme hivyo nini bana? Akamwambia hapana, simu yangu nimeibiwa, nimeibiwa simu, na ndio maana umeona simu ilikuwa ipokelewe na muda mwingine ikawa haipatikani. Na baada ya simu kuibiwa sikuwa na chochote, ikabidi Angela ampigie simu Tola aje kunichukua mahali nilipo anilete mpaka hapa nyumbani. Sasa unasema sijui mimi nilikuwa nimeenda sijui kukutana na boyfriend wangu. Tola sio boyfriend wangu, ni rafiki yangu tu. Hebu ondoa hizo fikra. Hicho ndicho ambacho kimetokea. Jamaa akasema sikujua. Ukujua kwa sababu kunipa nafasi ya kuzungumza, umefika tu hapo na kuanza kunilaumu. Alafu nikwambie kitu, wewe kinachokusumbua ni past yako, maisha yako ya zamani. Achana na hayo makando makando ya zamani. Hebu kujaribu kuwa mtu mpya. Achana na hizo maumivu ambayo yalikufanya uwe mtu aina hiyo ambaye huwezi kutabasamu, huwezi kucheka kama watu wengine. Hebu jaribu kuachia, jaribu kusamehe. Au maisha unaoishi sio kabisa. Sister kama amemchambia sana ombea mshikaji pale. Baadaye dada kama amemletea dawa pamoja na maji, jamaa akamwambia samahani, samahani Merci, kuna kitu ambacho nataka nizungumze na wewe. Akamwambia unataka kuzungumza nini? Akamwambia tangu umenuna moyo wangu haujisikii kuwa na amani, sijisikii kuwa na furaha kabisa. Na feel kuwa nakuhitaji. Akamwambia wewe pia hujanipa nafasi ya kuwa na furaha, kujifeel comfortable nikiwa karibu yako. Kwa nini? Alafu nataka mimi nikupe hiyo nafasi. Kwa kweli siwezi. Akamwambia naomba nikwambie ukweli. Kiukweli moyo wangu umekupenda sana tangu siku ya kwanza nakuona. Nikwambie tangu siku ya kwanza nakuona moyo wangu ulikupenda mno. Na sikuweza tu kukwambia kipindi kile, lakini hapa ndo nakwambia uhalisia. Nakupenda sana Merci. Moyo wangu unahitaji sana kuwa karibu na wewe. Nakuhitaji kwenye maisha yangu. Mercy akamwambia kama ungeniambia maswala labda wiki moja iliyopita pengine ningekuwa rahisi sana kukubalia, lakini kwa sasa siwezi. Jaribu kwanza kufix past yako, jaribu kufix makando kando ambayo upo nayo, sijui baba yako ameacha familia na nini. Jaribu kumpigia baba yako uweze kumsamehe, uweze kuyamaliza, uwe mtu ambaye una kitu ambacho kinakuumiza kwenye maisha yako, alafu mimi ndo utakuja kuwa kwenye mahusiano na mimi, lakini zaidi ya hapo haiwezekani. So mshikaji kweli akawa amempigia mzee wake, akazungumza naye pale, machozi akiwa anamtoka, akamwambia baba, nimekusamehe. Mzee naye akamwambia asante mwanangu, kila kitu kipo sawa. Baada ya hapo akawa amekuja hapo kuzungumza na sister, akamwambia leo nimezungumza na baba baada ya miaka 6 kuwa imepita. Sister akasema ni vizuri, kana muelezea pale, nimezungumza naye, ameniambia kuwa hata yeye ana feel sorry kwa kile ambacho kimetokea, lakini amekuwa akimwomba msamaha sana bi mkubwa. Bi mkubwa ameshindwa kabisa kumsamehe, na ndio maana amekuwa haji hapa, ila anatamani sana kuniona, anatamani kuwa karibu na mimi. Jamaa akabidi asimame pale, akamwambia nakuomba kwa hiki ambacho kimetokea, basi iwe sababu ya mimi na wewe kuwa pamoja, iwe sababu ya kusema yes kwa ombi langu ambalo nilikwambia kuwa nakupenda, niambie kuwa unanipenda pia. Sister akamwangalia akasema yes, nakupenda pia. So akawa wamekumbatiana pale, kuna kisi fulani ushenzi likawa limepigwa, kisi la kuchamba mbea, kisi mpinduko, na baada ya hapo uhusiano rasmi likawa limeanza. Sasa baadaye bi mkubwa amerudi hapo, jamaa akamfuata mama yake akamwambia vipi trip yako ilikuwaje? Bi mkubwa akawa ameshangaa akamwambia wewe hujawahi kuniuliza kuhusiana na masuala ya trip yangu, leo imekuwaje? Kwanza umenisalimia kwa furaha pale nje, alafu sasa hivi unaniuliza trip yangu iliendaje? Lakini well, ilienda vizuri. Chudi akasema jana nilikutana na baba. Mama yake akamwambia oh, Oh, ukutana na baba yako. Akamwambia lakini nafikiri hauto mind mimi kukutana naye. Bi mkubwa akasema kwamba haina maana kile ambacho kimetokea mimi na mume wangu ama mimi na baba yako, basi wewe pia ukichukue. Baba yako siwezi kukulazimisha ama kukukataza kuwa mbali naye, ni jambo ambalo wewe unaliamua. Ukiwa unataka kuwa karibu naye sawa, ukiwa unataka kuwa mbali naye ni sawa, so siwezi kulazimisha chochote. Bi mkubwa akamwambia subiri, masuala ya kuwa karibu na baba yako yana chochote cha kufanya na Mercy au Mercy amekubadilisha wewe? Jamaa akasema ndio. Akamwambia nilijua tu lazima kuna kitu kitatokea tu hapa, yaani nilikwambia Mercy ni msichana mzuri na najua tu baada ya kuingia humu ndani tayari amecatch attention yako. Akamwambia ndio hivyo mama, sisi wawili kwa sasa tuna date na kila kitu kipo smooth kwa upande wetu, ni wapenzi ambao tunatarajia muda wowote ule kutambulishana kwenye familia zetu na kufunga ndoa. Sasa wakati mwingine ndio muona dada hapo inabidi aondoke sasa kwenye mjengo, kina Chudi hapo wametoka hapo nje, anaambia kwa hiyo ndio unaondoka hivi? Kaambia naondoka. Kamuuliza kwa hiyo utakuja kwenye restaurant tena? Sister akasema sitokuja, unajua inabidi niendelee kusoma, inabidi nisome ili nifanye vizuri kwenye mtihani wangu ujao na maisha mengine yaendelee. Akamwambia nakuelewa mpenzi wangu, usijali. Akawa amechukua begi lake pale ameliingiza kwenye gari, na baadaye wakaja wakapigana kisi la kuchambombea, kisi mpinduko, kisi mwanganyu mwanganyu, mwanganyu kabisa hiyo. Na baadaye pale sister akamwambia basi Chudi kwa heri, kaja kaondoka pale na sister huyo akawa ameondoka zake. So baada ya kuwa amemaliza masomo pengine basi ndoa ya Mwajala, ndoa ya mkeka itakuwa inaweza ikapita. Mimi naitwa Mustafa Mtupa, magharibi mashariki, ngome kongwe hapa, mtoto wa mkulima. Naenda vyovyote vile ambavyo unataka wewe. Mlumbi Digala mwana Balaga, unaweza kumalizia kwa kuniita jitu la msituni. Mzigo ulikuwa unaitwa Love Rhythm. Sahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri zao. Ciao.